E bana, bado tuko kitani tukijaribu kukuletea more information na update ambazo zinaendelea kisoka. Bana, leo nimekuja kupiga story na moja ya mashabiki kindakindaki wa Simba. Tuko na mzee wetu hapa. Bana mzee, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Safi mzee. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna Rashid Mang'ako au kwa jina maarufu hapa mtaani kwangu naitwa Babu Njiwa.
Babu Njiwa.
Ndio.
Mwana Simba kindakindaki yani.
Mwana Simba kindakindaki kabisa.
E bwana mzee, sasa kwanza unaiongeleaje timu yako kwa sasa Simba Sport Club?
Simba Sports Club kwa sasa hivi tunayumba yumba kiasi chake, lakini haina shida, tutakaa sawa tu.
Unaposema kwamba unayumba yumba Simba ni unakuwa unamaanisha nini? Na ukiangalia kwamba watu walikuwa wanasema kwamba labda amekuja Benchika, kuna matumaini makubwa sana mwana Simba wakawa wako nayo, wakawa wamebeba matumaini makubwa sana kupitia Benchika, na sasa hivi kama wana Simba wanaanza kuyumba yumba hivi, shida inakuwa nini mzee?
Wana Simba wanayumba yumba, sio tatizo kocha yule Benchika kocha, lakini tatizo wachezaji ndo wanetuyumbisha pale katika timu ya Simba.
Ya, na unaposema kwamba wachezaji wanayumbisha mzee wangu, hapo unakuwa una maana gani?
Na maanisha kuna baadhi ya wachezaji pale wanafatiki, hawawezi kuendeleza mchezo dakika 90 bila kuwa na kuchoka mwili wao.
Kwa mfano kama wachezaji gani pale mzee wangu?
Kama kuna kina Shabalala, Kapombe, wote wale ambayo watu wamechoka sasa. Sasa hivi sio watu wa kuwategemea sana dakika 90 uwanjani.
Na kuna hizi taarifa zinaenea kitani huko kwamba kuna miongoni mwa nyota wenu wanahitajika na timu kadhaa ikiwepo kama Saido, nimesikia kwamba kuna taarifa amehusishwa na timu ya pale Rwanda ile ya APR. Hivi hiyo umeshaipata mzee?
Hiyo taarifa nimeipata kwa juu juu tu, lakini sisi kwa timu ya Simba sasa hivi tukiwa na malengo ya kutaka kuijenga timu yetu na kocha tumempata, Saido aende tu, hana shida.
Na huoni kwamba itakuwa ni shida pale Simba kumtoa nyota kama Saido? Ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo la usajili na wachezaji wengi wana mikataba katika timu zao. Huoni kwamba itakuwa shida kupata mtu sahihi wa kuja kureplace nafasi ya Saido?
Mtu atapatikana mwingine mwenye kutembeza boli uwanjani.
Na unaposema kwamba Chama yuko solo solo, ukizingatia ndo aina ya mpira ambao anaucheza hata kutoka kabla hajakuja Simba pale, lakini hata baada ya kuja Simba ndo mpira wake ambao Chama amezoeleka nao kwamba anakuwa ni wa solo solo, lakini ni mtu wa kuassist, ni mtu wa kuscore magoli. Sasa hivi labda unaposema kwamba mpira wake ni wa solo solo, labda ni kwa sababu ya aina ya kocha mlionayo kwamba hafai tena Chama kuwepo kwenye kikosi chenu.
Kwanza hata na ina kocha vile vile uchezaji wake haufai kwake. Sababu kocha anataka uchezaji wa mpira utembee uwanjani, wachezaji wajitume nini, lakini Chama anapozesha mpira uwanjani.
Kwa maana hiyo Chama mpira wake ni wa kizamani.
Mpira wake Chama wa kizamani, sio mpira wa kisasa.
Sasa labda
Watu tunataka mpira wa kisasa sasa hivi.
na mzee, labda wewe ukipewa nafasi pale ya kusajili mchezaji mmoja kwamba ukaambiwa sasa bana atoke Clatous Chota Chama, wewe utamweka nani pale kwa nafasi yake?
Atoke Chama. Yaani kwa hapa kibongo bongo au nje?
Wewe tu mchezaji yoyote ambao kidogo anaweza ka replace nafasi yake hata kama ni upande wa pili.
Kama ni upande wa pili, mimi pale nitamchukua hata Nzengeli au Pacome, anasaidia.
Pacome unamzungumziaje, Mwamba ama?
Pacome ni mtu anajitambua na anajua kazi yake nini uwanjani. Anafanya kazi yake pasavyo, anacheza mpira kwa kujua kwamba ni mpira kazi yake.
E bwana, basi huyo ni mzee wetu wa Simba, tumepiga naye story mbili tatu, nafikiri umemsikia hapo. So kwa more information na update ambazo zinakuja za kispoti, usisahau kusubscribe channel yetu ya Nyavuni TV, kulike pia na kudrop comment yako, alafu sisi tutakuwa tunapita nayo. E bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane time nyingine.